Yako Roho wa Bwana, hii ibada ni yako na sisi ni wako. Kubali kuonekana kwa haya madhabahu, kubali kujitolea utukufu Bwana. Dakika hizi chache ninasimama mahala hapa, nasema siwezi bila wewe Roho wa Bwana, siwezi bila nguvu zako Bwana. Unajua kila moyo unahitaji hapa, kutana na hitaji ya kila mmoja Bwana, ukajidhihirisha ukitenda makuu na maajabu kupitia uweza wa Roho wako Mtakatifu, maana wewe ndiye tuliwashiwa kama msaada. Chukua nafasi yote katika ibada hii, tulete mawazo yetu katika kukutii Kristo, ukajitukuze ukitenda mema na makuu, Roho wa Bwana. Na nena damu ya Yesu ikazingire ibada nzima, na jiashiria chini ya uweza na mamlaka ya Roho wako Mtakatifu, ili akanitumie kiwango kile utakavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Geukia jirani yako wawili watatu, wakaribisha katika ibada asubuhi ya leo. Kisha fanya hivyo, mwambie karibu muheshi katika ibada. Haleluya. Ya, mwambie kabisa unamaanisha yeye ni mheshimiwa. Haleluya. Ya, thank you Lord. Asubuhi ya leo naenda kufundisha neno ambalo Roho wa Bwana ameweka katika moyo wangu. Ninaamini Bwana anaenda kujidhihirisha. The grace will make difference. Neema italeta tofauti. That is the message. Genesis 13 verse 11, 12, then uruke mstari wa 14. Our elder utatusaidia kufanya haraka. Genesis 13 tuanzie mstari wa 11, wa 12 na uruke wa 14.
Okay, nasema hivi. Lot chose for himself the whole Jordan Valley to the east of them. He went there with his flock and servant and parted company with his uncle Abraham. So Abraham settled in the land of Canaan, and Lot moved his tent to a place near Sodom and settled among the cities of the plain. But the people of this area were extremely wicked and are constantly sinned against the Lord. After Lot had gone, the Lord said to Abraham, "Look, as far as you can see in every direction, north and south, east and west, I'm giving all this land as far as you can see."
God bless you. Rudisha mstari wa 14 na uniweke King James Version. God bless you. You may be seated. Amen. Amen. God bless you. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Litie pumzi likatimize mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba na tena kuamini. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nirudishie mstari wa 11 tuanzie mahala pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba kulifika wakati na majira ambapo Loti na Ibrahimu walikuwa wanatembea pamoja, na Ibrahimu akamwambia Loti, jichagulie mahali utaenda. Lakini Loti akachagua mahali ambapo kwa macho yake palikuwa sawa. Lakini Ibrahimu akabaki bila alternative isipokuwa apande kwa mlima. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Ibrahimu alipanda kwa mlima, wakati Ibrahimu alipanda mahali ambapo palikuwa pamekaa ukavu, Biblia inasema ya kwamba neema ya Bwana ikalete tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba Loti alijichagulia mahali palikuwa salama. Nataka niongee na mtu siku ya leo na ujumbe huu najua utabadilisha maisha.
Yako, kwa sababu huenda ya kwamba unaona you are less disadvantaged. Nataka niongee na mtu hapa, huenda kwa familia ukijipima na madugu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda ukijipima na wale mumezaliwa na wao, unajiona you are less disadvantaged. Lakini nimetumwa na ujumbe niletee mtu siku ya leo, wewe ambao unaona hauko kwa nafasi yenye ungetamani, wewe ambao unaona you are the black sheep in the family. Kwa macho ya kawaida tungepima na vipimo za kawaida, ungesema mwenye ataendelea ni nani kati ya Lutu na Abrahamu? Tukiangalia na kipimo cha macho ya kawaida, ungepeana haraka sana bila hata kufikiria, Lot will succeed. Kwa maana ameenda mahali ni green, mahali kuna green, kuna uwezo wa kulima, kuna uwezo wa kulisha kondoo, kuna uwezo wa kulisha mifugo. Mahali ambapo ni green, kuna advantage mingi sana. Mwingine akitumwa kama hapa Kenya, mahali mnajua Isiolo, na mwingine atumwe Central, mahali mnajua kunanyesha sana, ama pahali kama Kisii, mahali kunanyesha sana, uulizwe hao watu wawili, nani atafaulu? Hata kwa mawazo hata hutafikiria sana, utapatia mtu anza kwa haraka sana, umwambie yule ameenda kwa jua kwa fupi, yule ameenda kwa mawe. Kabla aseme ni kuendelea na kubadilisha ile mawe ifanyike kitu, atachukua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema ya kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu ya Ibrahimu. Nataka unisikize na unisikize vizuri. Wewe unaona ya kwamba you are less disadvantaged. Ukipata upako na neema ambao nahubiri siku ya leo, nataka nikuambie this grace will make a difference in your life. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ni nini ilileta tofauti kwa maisha ya Ibrahimu? Ni kitu kinaitwa revelation. Alipata ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo kuna ombi tutakuwa tunaombea maisha yetu. God give me revelation. Hallelujah. Instead of complaining, you need the revelation knowledge. Biblia inasema mahala pale, hata kama alienda mahali pamekauka, alipata ufunuo, na ufunuo ule Ibrahimu alipata ulikuwa ni wa kuchimba visima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ukiangalia mstari wa 14 kuna kitu Mungu anamwambia Ibrahimu kizuri sana. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Anamwambia ya kwamba uanzie mahali ulipo. The Lord said to Abraham after they separated from Lot. Bwana Yesu apewe sifa. Lift up now thy eyes and look the place where thou art, northward, southward and eastward. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza hapa. Ibrahimu anaambiwa na Bwana, anzia mahali ulipo. Kuna mtu anashindwa ataanzia wapi? Nisaidie kumguza, mwambie Bwana anakuambia uanzie mahali ulipo. Michael, hata kama uko na kiwango gani, sio kidogo mikononi mwa Bwana. Alisema tu hizi samaki hata kama ni mbili na hii mikate ni tano, inaweza kuwa ndogo kwa mikono yenyu, lakini ukikuja hapa tuanzie na wewe kwa imani. My God, kwa hesabu ya mwanadamu, nani angefikiria mikate mitano na samaki wadogo wawili? Nina imagine wale samaki mtoto anapewa, kweli unaona ni tusamaki tudogo, but imagine hesabu ya hiyo samaki ikiwa kwa mikono ya Bwana. Kama tutaingia kwa hesabu ya Bwana ya ufunuo, we need just the revelation.
Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tunapoendelea na fasting yetu, kitu ambacho ninataka tujiombee sana, God give me the revelation. Basi usitoke hii fasting bila ufunuo. Mwambie Bwana nipe ufunuo. Kwa sababu Ibrahimu tu alipata ufunuo, akaanza kufanya mambo na ufunuo. Kukiangaliwa na macho ya kawaida angesemekana yeye ataisha tu asubuhi. Lakini juu ya ufunuo ambao Bwana alimkirimia, juu ya ufunuo ambao Bwana alimpatia, aliweza kuinuka na akaendelea. Nataka niongee na mtu hapa, kama unajiona uko chini, kutoka leo funguka macho ingine ya ufunuo, funguka macho ingine ya revelation, uanze kujiona na njia tofauti, uanze kujiona na njia tofauti. Ibrahimu alikataa kujiona na milima, alijiona na ufunuo, na ule ufunuo ukaleta tofauti. Isaiah 59 verse 19. Biblia inasema ya kwamba when the enemy comes like a flood, the Holy Spirit will lift a standard against him. Hallelujah. The revelation of God iko na capacity, iko na uwezo wa kukuinulia kiwango against every flood that you are facing. Praise be to the name of the living God. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Wakati adui atakuja kama gharika, tunataka kutangaza mwaka wa 2026. Hear the word of God. We are not alone and we are not afraid of your gharika. Hatuogopi flood zako. We can face year without fear. Tunaweza angalia mwaka pasipo uoga. Si ya kwamba mawimbi hayatakuja, lakini ni ya kwamba haitatukuta peke yetu. Isaia 43 inasema nini? Wakati unapita katikati ya maji mengi, usiogope. Kanisa, nataka niwaambie, wacha wasiwasi wa mwaka, wacha wasiwasi wa hali. Haleluya. Wacha kuishi maisha kana ya kwamba hauna msaada. Biblia inasema ya kwamba when the enemy comes like a flood, sio kila maadui Mungu ataondoa, lakini Bwana atainua kiwango juu yao. My God. The work of grace ni kufanya kuwe na tofauti katikati ya dhoruba. The work of grace ni kufanya uwe na tofauti katikati ya moto. The work of grace ni kufanya uwe na tofauti katikati ya maji mengi. Psalms 29 inasema nini? The voice of the Lord is upon many waters. Tukiwa tumebebwa na sauti ya Bwana, tukiwa tumebebwa na neema ya Bwana, dhoruba zitakuja lakini hazitatumaliza. Tukiwa tumebebwa na neema ya Bwana, gharika zitakuja lakini hazitatuangamiza. Nataka niongee na mtu hapa, as long as we surrender to the Maker, as long as we surrender to the will of God, kwa sababu katika hii maombi ya kufunga na kuomba, kile tunafanya tunasurrender kwa mikono ya Bwana, tunasurrender mahali nguvu zetu zinapatikana, tunasurrender mahali neema inapatikana. Ninataka niambie mtu hapa, neema itakubeba. Haleluya. Sio kila gharika Bwana ataondoa, sio kila maji mengi Bwana ataondoa, but the word is this one: when the enemy shall come like a flood, the Spirit of the living God will lift up a standard against him. Cha kuishi maisha ya wasiwasi, mpendwa. Tunaye Mungu tunayetegemea, tunaye Mungu tunayekabidhi mwaka mikononi mwake, atatuinulia kiwango. Ibrahimu aliinuliwa kiwango. Bwana.
Kiwango. Wakati alikuwa anafanya kazi kwa Laban, Jehova akamuinulia kiwango. All things were working against him. Mambo yote ilikuwa inaonekana iko kinyume na yeye. Badilisha ya mambo yote kuonekana kinyume na yeye. Biblia inasema kati ya mambo mazuri na mabaya, Jehova anahakikisha inafanya kazi kwa wema. Wapendwa, nataka nikwambie kuna mapito sijui unaweza pitia huu mwaka, lakini katikati ya ile mapito kuna neema itakufanya uwe wa tofauti. Biblia inasema ya kwamba wakati Moses walikuwa kule kwa Farao, wakati wana wa Egypt walikuwa wanateswa, kulikuwa na neema fulani ilifanya mahali wana wa Mungu walikuwa kuwe na tofauti. Siku ya leo nataka nikwambie kuna neema itakubeba huu mwaka, kuna neema italeta tofauti. Wapendwa, huenda kuna mambo Mungu hataondoa, lakini neema itakubeba, neema italeta tofauti, neema itakubeba. Kiwango cha Bwana kitaonekana na maadui watashangaa, maana walikuwa wamekuja wakumalize, lakini neema itakubeba. Jina la Bwana lipewe sifa. The book of 2 Corinthians. Thank you, Holy Spirit of the living God. Asante Bwana wa mabwana. 15:10. First Corinthians 15:10 first. Tuanzie pale.
Nasema, by the grace of God, I'm what I am, and his grace which was bestowed upon me was not in vain. But I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me.
Hallelujah. Angalia neno kujaa utukufu. God bless you, elder. By the grace of God, I am whom I am. And his grace which was upon me was not in vain, but I labored more than they all. Hallelujah. Yet not I, but the grace of God which was with me. Nataka niambie mtu hapa, kuna neema inaweza fanya maisha yako iwe na tofauti. Hallelujah. If I'm not wrong, niangalilie katika kitabu cha 2 Corinthians 13 kutoka pale mstari wa kwanza. If I'm not wrong, utakuta ya kwamba Paul mahali alikuwa anasema ya kwamba aondolewe mwiba. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali alikuwa anamwambia Bwana, niondolee huu mwiba. Jina la Bwana lipewe sifa. Thank you, Holy Spirit of the living God. Uniangalilie, confirm to me, elder, whether it's 2 Corinthians 13 tuanzie 1 mpaka 9 hapo.
2 Corinthians 12:1.
Haya, hebu nisomee mpaka 9.
It is not expedient for me doubtless to glory. I'll come to visions and revelation of the Lord. I knew a man in Christ about 14 years ago, whether in the body, I cannot tell, or whether out of the body, I cannot tell. God knoweth. Such an one caught up to the third heaven. And I knew such a man, whether in the body and out of the body, I cannot tell. God knoweth. How that he was caught up in paradise and had unspeakable words which is not lawful for a man to utter. Of such Such an one will glory, yet of myself I will not glory, but in my infirmities. For though I would desire to glory, I shall not be a fool, for I will say to the truth. But now I forbear, lest any man should think of me above that which he sees me to be, or that he heareth of me. Unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelation, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan, to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And he said unto me, My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in a weakness. Most gladly, therefore, I will rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me.
God bless you. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Tunaona ya kwamba Paul alikuwa ametumiwa a messenger of Satan. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na tunaona ya kwamba kazi ya the messenger of Satan ni kuoppress. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kufinyilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Bwana aliona kile adui anafanya juu ya maisha ya Paul, Biblia inasema mstari huu tunamalizia nao mstari wa 9, Biblia inasema naye Mungu akaachilia neema mingi ili ikaweze kubeba Paul katika weakness zake na udhaifu wake, uwezo wa Bwana ukaweza kuonekana. Hii neno unaona ikiitwa weakness, sio vile unafikiria, hapana, ni mahali you are less disadvantaged. Neema ya Bwana inaonekana na njia kuu. Mahali ambapo unaweza hesabika kana ya kwamba you are weak, neema ya Bwana inafanya mambo yaanze kutendeka kukupitia. Ukiangalia mtu kama Paul, ukisikia akiandika maandiko namna hiyo, Paul ukimwangalia kati ya mitume, kama tu vile ameandika katika 1 Corinthians 15 verse 10, alikuwa mdogo kuliko wote. Hebu tazama, wengine wote walikuwa na advantage ya kukaa na Yesu. Paul hakuwa na advantage ya kukaa na Yesu. Paul katika huduma yake na katika mwito wake alikuwa na disadvantage mingi sana katika maisha yake. Hata hakuwa ameoa, hakuwa na familia. Hauwezi elewa kwa nini hakuwa na familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa na disadvantage mingi sana katika maisha yake, lakini naye Mungu kuna kitu alifanya cha tofauti ili aweze kufunika those disadvantage. Mungu alifanya Paul atembee na neema isiyo ya kawaida. Otherwise, hata ukiangalia katika Biblia, Paul amejulikana sana na kuandika. In another word, he was not good in speech. Lakini akikupatia kitambaa upeleke mahali unapeleka hiyo kitambaa, watu wanapona. Yaani Mungu anahakikisha hata kama ako na upungufu wa pande hii, nami pande hii ingine nitahakikisha neema yangu inafanya kazi na njia isiyo ya kawaida. Musa wakati alikuwa anatumwa kwa Farao, alikuwa anauliza Mungu, angalau ungetafuta mtu anajua kuongea. Lakini wacha nikwambie mpendwa, Bwana akamwambia, wewe mwenye haujui kuongea ni wewe nimechagua. Nataka niongee na mtu katika ibada ya leo, mwenye unajiona kama haufai, mwenye unajiona kama haujatosha. Nimekuja nikwambie, you are the choice of God. Biblia inasema ya kwamba kigugumizi ndio Musa. Don't count on your weakness. Count on the grace of God which is available in this service today.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana Bwana anataka katika hiyo eneo unajidharau, Bwana anataka aonyeshe anaweza kukutumia mambo makubwa yakatendeke. Jeremia anaitwa na Mungu, anaambiwa Jeremia, anasema hapana, mimi ni mtoto. Bwana anasema siangalii umri, ninaangalia surrender. Bwana anataka usurrender. Kile Mungu anataka tu kutoka kwako ni uishi maisha ya surrender, uishi maisha ya kujiachilia kwa mapenzi yake. Wacha kung'ang'ana na Bwana, anza kuachilia maisha yako kwa Bwana and let us see what God can do through his grace.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Musa aliweza kujiachilia kwa Bwana na akawasha kuargue. Wapendwa, hapa kuna watu we are just arguing with God. Na Bwana anataka neema yake imanifest in your life. Bwana anataka ajitukuze na wewe. Alijitukuza na Paul, mtu mwenye alikuwa na udhaifu mwingi, lakini neema ya Bwana ikaweza kudhihirika zaidi kuliko mitume wengine wote. Paul ndiye alitembea na neema ile kubwa sana kuliko mitume wote. Paul ndiye aliandika vitabu mingi sana. Kukeitwa muuaji wa Wakristo, he was there kabla akuje kubadilika, lakini wakati alibadilishwa na Bwana akatembea na neema. Siku ya leo nipate mtu mwenye anamwambia Bwana, I need the grace, sitaweza peke yangu, I need the grace. I may look less advantaged in the family, but I need your grace. Inaweza hesabika kama tu vile yule kijana kulisemekana ya kwamba familia yake vijana wengine wote walikuwa so honored. Alikuwa anaitwa nani? Sio Jephthah. Huyu mwenye brother zake wote walikuwa honored. They were honorable. Lakini akamlilia Bwana akamwambia nibadilishie jina.
Jabez.
Jabesu. Hallelujah. Bible says Jabesu, his brothers were honorable, but God make him more honorable. Si kama unapata. His brothers were honorable. Lakini yeye angejiangalia, anaona mpaka ile jina aliitwa ni ushungu. Lakini alipomwendea Bwana katika maombi. Elda, nifungulie hiyo maandiko. Thank you, Holy Spirit of God. We are in season of prayer and fasting. Huyu kijana alimwendea Mungu katika maombi, kamwambia ndugu zangu wameheshimika, lakini mimi naomba uniondolee ushungu katika maisha yangu, ili maisha yangu isisababishe ushungu. Nipate mtu katika kipindi hichi cha maombi utalishout to the grace, because it is only the grace that can make a difference, na maisha yako ianze kuproduce ukuu na uweza wa Bwana. Nisome hiyo maandiko, Elda.
First Chronicles chapter 4 verse 9.
Okay, nasema, and Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with sorrow.
Mstari wa 10.
And Jabez called on the God of Israel, saying, O that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me.
And God granted him that which he requested.
Rudi mstari wa 9 sasa. Be seated. Jabez was more honorable. Underline that word. Kumaanisha ya kwamba ndugu zake walikuwa waheshimiwa. But haikuanzia hivi. Twende mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba ni kumuitia, alimuitia Mungu wa Israeli na akamwambia ya kwamba, oh God, indeed enlarge my boundaries. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili nisiweze kusababisha ushungu na uniweke ubali na maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema alielewa vile aliitwa ndio ulikuwa imemwekea limitation, lakini akakataa kuishi maisha ambayo ni ya limitation. Naongea na mtu siku ya leo, wakati tuko katika hiki kipindi cha maombi ya kufunga na kuomba, we can break every limitation in our lives. Jabez alitumia muda wake wa kumuitia Bwana. Wapendwa, tuache kuchukua na kushinda tukipigia watu simu watusaidie. Our help will come from the Lord. Na kama watatusaidia wataamrishwa na Bwana. Kama mtu hajaamrishwa na Bwana na msaada wake na ukae. Mimi nasemaga kile ambacho sio Mungu ameamrisha nipate, nisiwahi pata. Lakini kama kuna kile Mungu ameamrisha nipate, because the Bible says the blessings of God make it rich and added no sorrow. Baraka za Mungu zinafanyaga utajiri na zinaongeza na amani na zileti majuto. Kanisa, tupokee ile baraka Mungu anapeanaga, tupokee ile kibali Mungu anapeanaga. Jabez alimwendea Bwana na historia yake ikabadilika. Biblia inasema kati ya waheshimiwa akafanyika mheshimiwa kuwaliko. Ninaongea na mtu hapa, huenda umeishi maisha ya kubaki nyuma. Ukijiangalia kwenyu, you are the black sheep in the family. You are the black sheep in the family. Na sijui kwa nini Mungu ana mtindo wa kuchagua black sheep. Angalia Daudi, hata hakakumbukwi. Hakakumbukwi. Wewe imagine mzazi mwenye anaulizwa wazazi wake, anasema ndio hawa. Kuona hata kwa mazaka hakakumbuki. Huenda ya kwamba uko katikati ya wale hawakumbukwi. Wacha kujiweka kama haukumbukwi. Kuna Jehova anakukumbuka. Aliwapatia punishment ya kuambia hamketi mpaka huyo hakumbukwi akuje hapa. I'm talking to somebody. Kuna neema iko kwa ibada hii, kama utakubali kuipokea itabadilisha historia. Ninataka niongee na mtu, sijui ni kudharauliwa kwa aina gani, sijui ulionwa kama nini, sijui unashukuriwa kama nini, lakini nataka nikwambie kuna neema iko kwa ibada ya leo. Ukiipokea mpendwa, maisha yako watakutafuta. Oh my God. Walimfukuza Jefta na wakamwita mtoto wa kahaba. Tuulizane hapa, makosa ya mtoto ni gani? Mtoto akifukuzwa ati ni mtoto wa kahaba, mtoto alikuwa na makosa gani? Makosa ambayo haikuwa ya mtoto akawekelewa. Lakini kunaye Mungu aonaye katika siri. Mahali alitupwa sio mahali alianguka. Ninaongea na mtu mwenye umetupwa, ninaongea na mtu mwenye umefungiwa milango, nimeongea na mtu mwenye amefungiwa opportunity. Kunayo neema ambayo Mungu anapeana ambayo itafanya wale wale tu walikutupa waje kukutafuta wakipiga saluti. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. That grace I'm talking about is already available in the house. Thank you, Holy.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtaka. Sikiza katika kitabu cha Zakaria 4, kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 9 wa 6, Biblia inasema ya kwamba wewe mlima utashuka, sio kwa nguvu ama uweza, lakini kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu. Wapendwa, naomba unisikize. Kuna nguvu ambazo zinapatikana katika neema ya Bwana. Haleluya. Biblia inasema anzia Ibrahimu, anzia mahali ulipo, anzia kwa hiyo single house. Haleluya. Anzia katika hiyo hali, wapendwa. Wacha kwenda kutafuta mavazi mengine uvae. Toka peke yako na huyo na vile ulivyo David, ili neema yangu ikaonekane kule kwa kiwanja, ili nguo za Saul zisipate utukufu. My God. Wacha kwanza kutafuta mahali pengine pa kuanzia. Bwana anataka uanzie hapo. Bwana anataka uanzie hapo ili utakaposhinda vita kujulikana ni neema imekushindania, ili utakaposhinda vita kujulikana ni Bwana amekusaidia. Oh, haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Rabo sheka rabo yanda. Reach out the grace now. Reach out the grace now. Ile maombi tunaenda kuomba, anza kumwambia Bwana, hiyo neema ndio ninataka katika maisha yangu. Neema ambayo inafanyaga nyika ianze kutoa chakula, neema ambayo inabadilishana viwango, neema ambayo inainuaga, neema ambayo inafanyaga waliokataliwa wapate kibali. Inua mikono yako na utoe sauti yako mbele za Bwana. Reach out, the grace is available here. The grace is already released here. Ah, rebo sheka reba yande reke rebo sheka lima yanda. I think the grace is already in the house. Reach it now. Reach it now. Inua mikono yako, inua sauti yako, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema, anza kupokea hiyo neema. You are the black sheep in the family. Anza kupokea neema, anza kupokea neema. Hata huhesabiki wakati wengine wanahesabiwa, maana wewe ni kama huo huonekani, lakini neema itafanya uonekane, neema itafanya utambulike katika jina la Yesu. Kuna mambo ambao uko less advantage. Musa anauliza Mungu, ulikosa mtu mwenye anajua kuongea ambaye unaweza tuma? Jehova anasema ninatumia hizo vitu dhaifu ili nikaweze kuaibisha zile zinajiona za maana. Ah, kuna neema hapa, kuna neema hapa, kuna neema hapa, kuna neema hapa, kuna neema hapa. Inashukia mtu siku ya leo, inashukia mtu siku ya leo, inashukia mtu siku ya leo, inashukia mtu siku ya leo. Repa pa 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 yanda rabo sheke rebo yanda repa pa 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 lema sheka lima yanda repo sheke rebe yande rebo sheke rebo yanda. Kuna neema inashukia mtu hapa, kuna neema inapangusa machozi, kuna neema inatengeneza njia, kuna neema inatoa. Oh my God, my Father, umeaibika ya muda, umekataliwa ya muda, kuna neema inabadilisha, kuna neema inabadilisha, kuna neema inabadilisha, kuna neema inabadilisha. Nani angejua Jefta atakuwa mkubwa? Nani angejua Daudi atakuwa mkubwa? Nani angejua? Oh my God, my Father, Jehova anatumiaga vitu dhaifu ili akajiletea utukufu. Si Bwana ajiletee utukufu, ajiletee utukufu. Hiyo aibu unapitia, hiyo ushungu unapitia, ndio Mungu alikuwa anatafuta ili atengeneze the woman that he need, the man that he need. Repashekaraboyanda, mambo yote inafanya kazi kwa wema ili Bwana akatukuke. Si Jehova atukuke katika hii familia, si Jehova atukuke katika maisha yako, si Jehova atukuke. Repashekaraboyanda, mkono wa Bwana kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, kunatoka mkononi mwa Bwana. Mkono wa Bwana uondoe aibu, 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 aibu kwa ndoa, aibu kwa familia, aibu kwa kazi, aibu kwa watoto. Reba shekerebede yande rebo shekerebo yanda reba pa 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 reba shekerebo yanda. Ah, neema iko hapa, neema iko hapa, neema iko hapa, neema iko hapa, neema iko hapa. Nasema neema.
Ikuondolea machozi, hii neema ikuondolea kukataliwa, hii neema yanda repa pa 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 repa sheka raboyanda repa sheke reboyanda. Hii neema ikuheshimishe, hii neema ikuheshimishe, hii neema ikuheshimishe. You are less advantage, yes, but the grace will change the story. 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 Wakati Daudi alipokea neema, alikosa kuitwa mtu wa kuchunga, akaitwa mfalme. Wakati Joseph alipokea neema, alikosa kuitwa mfungwa, akaitwa prime minister. Wakati Musa alipokea neema, alitolewa katika malisho, akafanywa mtumishi wa Mungu. Ayayayayaya, repa pa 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 yande rebo sheke rebo yanda leke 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 rima mama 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 yande rebo sheke rebo yanda. Neema inashukia mtu, neema inashukia mtu hapa, neema inashukia mtu hapa, neema inashukia mtu hapa, neema inashukia mtu hapa. Repa sheke rebo sheke rebe bebe bebe yande rebo shekalima yanda repa pa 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 lekalima sheke rebo yanda lepa pa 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 pa. Kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, kuinuliwa kunatoka mkononi mwangu, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Ninaashiria neema, ninaashiria neema, ninaashiria neema. Anza kuipokea. Yandarabo shekerebebebe yanderebo shekerebo yandarapapapapa yanderebo shekerebo yanda repapapapapapa repapapapapapa repapapapapapa. I break that spirit of rejection. I break that spirit of rejection. I break that spirit of rejection. Ninavunja hiyo roho ya kukataliwa. Neema ivunje hiyo roho ya kukataliwa. Neema ivunje hiyo roho ya kukataliwa. Neema ianze kukutetea. Neema ikukalishe na wafalme. Neema ianze kukufungulia milango. Neema ikupatie ufunuo, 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 ufunuo utakaobadilisha. Oh, shaka la ba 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 ba. Sheka. Sheka la uyanda. Yanda la bosheke lebo yanda. Neema ya kutembea na ufunuo, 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 neema ya kutembea na ufunuo. Nasema neema ya kutembea na ufunuo, nasema neema ya kutembea na ufunuo, nasema neema ya kutembea na ufunuo. The grace to walk with the revelation, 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 the grace to walk with the revelation. Le pa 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 yanda rabo sheke lebo yanda re pa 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 yanda rabo sheke lebo yanda re pa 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 yande lebo sheke lebo yanda le kalima sheke lebo yanda re kalima yande lebo sheke lebo yanda. Just speak in tongue, just speak in tongue, just speak in tongue. Reba sheke lebo yanda re mama yande lebo sheke lebo yanda re kalima yande le kerebo sheke lebo yanda rima mama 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 yende lebo sheke lebo yanda le kerebo sheke lebo yanda re pa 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 yandi ribo sheke lebo yanda likalima yande robo sheke lebo yanda le kereba pa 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 yanda rabo sheke lebo yanda le kereke reke reke rima yande lebo sheke lebo yandia rima mama yande lebo sheke lebo yanda le pa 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 yanda rabo sheke leba baba lima mama yando robo sheke lebo yanda le pa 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 yande lebo sheke lebo yanda le kadima sheke lebo yanda re pa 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 yande lebo sheke lebo yanda. The grace, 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 the grace. The year 2026, neema ikaleta tofauti. The year 2026, neema ikaleta tofauti. The year 2026, the grace ikaleta tofauti. Neema, neema ikatoshe, neema ikatoshe, neema ikatoshe. Nasema neema ikatoshe, nasema neema ikatoshe, nasema neema ikatoshe, nasema neema ikatoshe katika jina kuu la Yesu. Lepa sheke lebo yanda lepa pa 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 Yanda leba sheka raboyanda, neema ikashushe kila milima, neema ikashushe kila milima. Ninaashiria neema ya kujenga, ninaashiria neema ya kujenga, neema ya kununua viwanja, neema ya kuendelea. Oh, neema, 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 neema ya kununua magari, neema, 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 neema ya kumtafuta Mungu, neema ya kutafuta Mungu, neema ya kutembea na nguvu za Bwana, neema ya kutembea na utakatifu. Repa pa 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 lema andalaboshekereboyanda. Neema ikaguze kila pande ya maisha yetu. Neema, neema, neema. Oh, neema ikatupatia ufunuo. Au ufunuo. Ibrahimu alipata ufunuo, akaanza kuchimba visima, akaanza kuchimba visima, na kupitia vile visima akabadilisha uchumi wa eneo hile. Ninatangaza sisi tutabadilisha uchumi wa Kenya. We will be movers and shakers in the mighty name of Jesus, because we are walking with the revelation. We are walking with the revelation of God. We are walking with the revelation of God. We will be solution in our generation. We will be solution in our generation. We will be solution in our generation. Le pa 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 pa. Yanda rabo sheke lebo yanda. Tunatembea na ufunuo. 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 Tunatembea na ufunuo kama kanisa. Tunatembea na ufunuo kama kanisa. Tunatembea na ufunuo mahali mababu na mababa hawakufika. Tunafika kwa ufunuo wa Bwana. Tunafika kwa neema ya Bwana katika jina la Yesu. Repa sheka rabababa yanderebo shekelebo yanda repa pa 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 yanderebo shekelebo yanda. Let the grace make a difference. Let the grace make a difference in this altar, my God. Let the grace make a difference in this altar, my God. Let the grace make a difference. Ah, neema, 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 neema. Ibada zetu zisiwe za kawaida. Hii madhabahu isikuwe ya kawaida. Neema ya Bwana ikajae, neema ya Bwana ikalete tofauti katika jina la Yesu. Hawataingia na vifungo na kutoka nazo, hawataingia na magonjwa na kutoka nayo. Neema ya Bwana ikaponye, neema ya Bwana ikaweke huru, neema ya Bwana ikabadilishe, neema ya Bwana ikainue katika jina la Yesu. Yanda la ba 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 ba. Yanda la bo shekele bo yanda. Re pa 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 pa. Yando robo shekele bo yanda. Rebo shekala bo yanda. Oh, we are walking with the grace. Ah, we are walking with the grace of God. We are walking with the grace of God. We are walking with the grace of God. Ah, the year 2026, hear the word of God. We are walking with the grace. Even if there will be flood, the grace of God will lift a standard. The grace of God will lift a standard. We will lift a standard. We will lift a standard against every floods of the enemy in the mighty name of Jesus. Neema ya kuinua viwango, neema ya kuinua viwango, neema ya kuinua viwango. Reba sheka raboyanda, reba pa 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 pa, lema sheka limayanda, leba sheke reboyanda, lema sheka limayanda, leba pa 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 pa. Tunakuitia Bwana, tunakuitia Jehova, ili Bwana ukabadilishe majina yetu mahali iliwekwa na wanadamu, ili Bwana ukabadilishe katika jina la Yesu Kristo. Make us more honorable in the mighty name of Jesus. Kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, lakini kunatoka mikononi mwako Bwana. Inua huyo mama, inua huyo mama kama vile anakulilia, inua huyo mzee kama vile anakulilia, inua huyo kijana Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, lakini kunatoka mkononi mwako Bwana. Hii familia inuliwe, hii ndoa inuliwe, hii biashara inuliwe, au wapate kibali machoni pako na machoni pa wanadamu, wapate kibali katika jina kuu la Yesu. Raba sheka raboyanda le pa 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 pa. Ondoa ushungu, ondoa ushungu, ondoa ushungu katika maisha ya watu wako Bwana, wapate kibali na neema. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana wa mabwana. Asante Bwana wa mabwana.
Thank you, Holy Spirit of God. Simama na miguu yako. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakuinulia mikono kama ishara ya surrender, na tumekubali kusurrender maisha yetu kwako Kristo, ili utufanye kile unakusudia tufanyike. Wakati ulimuita Yeremia, kile ulimuita hakikuwa kimeingia kwa mawazo yake, kwa sababu Yeremia hakuwahi ota akiwa mtumishi, lakini kwa mawazo ya Bwana ilikuwa unaona mtumishi. Wakati ulimuita Musa, alianza kujiita kigugumizi, lakini kwa mawazo ya Bwana uliona mtumishi. Wakati ulimuita Daudi, kwa mawazo yake ilikuwa tu mtu wa kushuka kondoo, lakini kwa mawazo ya Bwana kulikuwa mfalme. Wakati ulimuita Joseph, hakukaa kama kile ulimuita. Siku ya leo pokeeni neema ya kufanyika kile Bwana anataka mfanyike. Nasema pokeeni neema ya kufanyika kile Bwana anataka mfanyike. Kuna vile mlijiita kulingana na vile mlikuta kwenyu mkiitwa, lakini siku ya leo nakanusha maneno ya hali na mambo na mapito ambayo ilikuwekelea. Thank you, Holy Spirit. Tunasikia mama anaitwa a woman with the issue of blood. Madharau ya aina gani? Hakuna mtu alizaliwa na mtu mama yake akaitwa the issue of blood. Mtu kuitanishwa na shida hapa kanisani nimekataa. Familia kuitanishwa na shida nimekataa. Pokeeni majina yenu mazuri ambao Bwana anawapangia. Pokeeni majina yenu mazuri. Mkitoka ibada hii siku ya leo, mwanze kufanyika kile Bwana anataka mfanyike katika jina la Yesu. Wacha kile wanawaona. Ndugu ya Daudi ambao ni mkubwa alikuwa anaona kiburi juu ya Daudi. Sijui ni wangapi hapa mmeambiwa mko na kiburi. Ninatangaza sio kiburi. Kuna neema Mungu anataka iinuke. Biblia inasema Daudi hakugeuza mawazo yake kwa mwenye anamuita na kiburi. Aligeuza mawazo yake kwa Bwana. Siku ya leo munisikize. Wacheni kusikiza maneno ya kuwavunja moyo. Haujanipata. Wacha kusikiza mawazo ya kukuvunja moyo. Huenda kuna mtu anatumiwa na shetani kukunenea spell. Huenda kuna mtu aliona nyota yako, lakini kuliko akwambie unang'aa, kaanza kukwambia una kiburi. Ninavunja hiyo maneno ya kukuvunja moyo na ninakutangazia inuka ufike mahali Bwana anataka ufike. My God. Maneno yote ya kuwashusha huenda ilinenwa na walimu walikuwa wanakufundisha, huenda ilinenwa na wale walikuwa wanakulea, huenda ilinenwa na marafiki wako wa karibu, na hiyo neno imekuwa mwiba katika moyo wako, imekuwa inakushoma wakati wote unaenda kuinuka, inakurudisha chini. Siku ya leo nakamata hiyo maneno yote katika anga zenyu na ninaiondoa katika jina la Yesu, na ninawaashiria kwa neno la Bwana ambalo linasema you are more than conqueror. Ninawaashiria kwa neno la Bwana ambalo linasema we can do all things through Christ who strengthens us. Siku ya leo you are not rejected. Walk with escaped power of God. Tembea na kukubalika. Kazi ya mikono yako, kama vile umeinua hiyo mikono, nasema ibarikiwe. Mahali utawekelea hii mikono kufanya kazi, naashiria neema ya kufanya faida. Ninasema Bwana akutumie destiny helpers kutoka pande Zote zitokapo upepo waanze kukulocate katika jina la Yesu. Milango yako ikufungukie na upokee neema ya kuingia kwa milango yako. Every opposition that is opposing you, usiingie kiwango chako katika ulimwengu wa kiroho, ninakuondolea. Pokea neema ya kuingia kwa milango yako. Ninakusukuma na neema ya Bwana, ninakusukuma na neema ya Bwana, ninakusukuma na neema ya Bwana. Go and possess your possession in the mighty name of Jesus. Year 2026, become that which God intended you to become. Mwaka wa 2026, fanyika kile Bwana alikusudia ufanyike katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God. Inua mikono yako kwa dakika moja, fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante kwa ushindi, asante kwa kunikumbuka, asante kwa kunitetea, asante kwa neema ambayo nimepokea katika ibada hii, asante kwa ushindi ambao nimepokea katika ibada hii, asante maana umetenda, asante maana umenifungulia milango, asante maana sitabaki kuwa vile tena, sitaishi maisha ya kudharauliwa tena. Neema yako inaleta tofauti, tofauti kwa maisha yangu, tofauti kwa ndoa yangu, tofauti kwa kazi ya mikono yangu. Wakati Ibrahimu alitembea na neema, ilibadilisha kila maeneo. Hata kama aliingia jangwa, neema ilibadilisha jangwa. It does not matter the location. What matters is the grace. It does not matter the location. What matter is the grace. Haukufanya makosa yote ukiniumba nikiwa Mkenya. I'm proud to be a Kenyan and I know that the God of Kenya is God of America. Oh, shekarabababababa. In Kenya I will prosper. In Kenya I will do great thing. In the name of Jesus. I'm proud anyway to be a Kenyan in the name of Jesus. Nafurahia kuzaliwa Mkenya kwa sababu Mungu wa Amerika na mataifa mengine ambao tunafikiria yameendelea, He is the same God in Kenya. Oh, shekarebo shekereba bababa ienderebo shekalima yanda. I receive the grace ambayo itabadilisha Kenya kunipitia. Ninapokea neema ambayo itabadilisha Kenya kunipitia. We will be movers and shakers in this land of our land of Kenya in the name of Jesus Christ. We will be movers and shakers in the name of Jesus Christ. Lepa shekereboyanda. Sisi sio watu wa kawaida. Anza kujitolea ushuhuda, anza kusema mimi sio mtu wa kawaida. Nitabarikiwa, nitainuliwa. Shekereba baba baba baba. Yenderebo shekereboyanda. Anza kujitolea ushuhuda, anza kutolea shetani ushuhuda, anza kutolea shetani ushuhuda. Daudi kalitolea Saulo ushuhuda, kalimwambia Baba Mungu aliyeniokoa kwa duva, aliyeniokoa kwa simba, ataniokoa kwa hii mikono ya Mfilisti. Wapendwa, tolea shetani ushuhuda. Mwambie ni mimi, ni mimi nitabadilisha hiyo familia. Mwambie ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Walifanya vizuri kunidharau, ili Jehova utakaponiinua, oh my God, my Father, wakatoe ushuhuda ni wewe. Walifanya vizuri kudharau Nehemia wakati alikuwa anajenga ukuta. Oh my God, my Father, watu wengine wanatumagwa na Bwana ili wakuwe wa kwanza kuwa na ushuhuda wakati utabadilishwa kwenda level ingine. Leba sheka la boyanda. Wanakutengenezea ushuhuda, wanakutengenezea ushuhuda wa kesho, wanakutengenezea ushuhuda wa kesho. Furahia walikushekelea, wanakutengenezea ushuhuda wa kesho. Furahia walikudharau, walikutengenezea ushuhuda wa kesho. Furahia hawakukusaidia, wanakutengenezea ushuhuda wa kesho. Leba sheka la boyanda, ili utakapobarikiwa wasiseme kuna mkono wao katika baraka zako. Leba sheka la boyanda, leba pa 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 pa, lema sheka la boyanda, leba pa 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 pa. Father, we thank you. Father, we thank you. Receive all the glory, my God. Receive all the honor. Receive all the praise. This is the year that church is going to move with the speed. This is the year that the families of this church are going to move with the speed. This is the year, all my listeners that are listening to me and are believing in your word, I I declare they will go with the speed. Wale wote wananisikia na wanasikia ujumbe huu mahala popote unafika na wanakubaliana na ujumbe huu, ninaashiria speed grace in the name of Jesus. Speed anointing in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Fika mahali hujawahi fikiria utafika. Hallelujah. Usijiite kigugumizi tena. Usijiite mdogo tena. You are the material that God has been looking for. Just agree with him. And through you, through you. Jeremia anaambiwa kupitia wewe nitavunja mataifa, sio vijiji. Wapendwa, Mungu akikuangalia haangalii mtu wa kijiji, anaangalia mwimbaji wa kimataifa, anaangalia mtu wa biashara wa kimataifa. In every field that God has called you, akikuangalia anaangalia mtu wa kimataifa in that field. Therefore receive that grace in the name of Jesus.
Amen.
Kutoka leo usijidharau tena. You are the material that God is going to use. Akajiletea utukufu kukupitia. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit and the church. Pigia Bwana makofi mazuri.